You're an interesting man, Scott Lang. You're an Avenger. Have I killed you before?
Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibanda umiza, na leo tutakuwa na review yetu ya movie yetu pendwa ya Ant-Man and the Wasp: Quantumania. Na hii sasa ni movie ya tatu katika mfululizo wa movie za Ant-Man ndani ya ulimwengu wa MCU. Na kama nilivyosema mwanzo, hii movie ni movie bora zaidi kuliko Ant-Man 1 pamoja na Ant-Man 2. Na ni movie ya kwanza kabisa katika phase ya 5 ya MCU, aka awamu ya 5 ya MCU. Na ni movie ambayo inatutambulisha rasmi Kang the Conqueror ambaye ni adui mkuu katika Multiverse Saga. Yani tunahama kutoka Infinity Saga ambayo adui mkuu alikuwa ni Thanos, na tunaingia katika Multiverse Saga ambayo adui mkuu sasa ni Kang the Conqueror. Na hii sasa itakuwa ni full breakdown kujua undani zaidi wa kilichotokea ndani ya hii movie. Na kama wewe ni mara ya kwanza ndani ya ulimwengu wa vibanda umiza, basi usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe ndani ya channel yetu changai ya Vibanda Umiza na kupata review za movie mbalimbali na TV show kutoka mbele. Na vile vile kama upo interested unaweza kuingia katika kundi letu la WhatsApp ili kupata updates na vile vile kupata majibu ya maswali yako mbalimbali. Na movie yetu sasa inatupeleka miaka michache baada ya Janet Van Dyne kuzama ndani ya ulimwengu wa kiquantum. Na kwa wale wana waliocheki review yangu ya Ant-Man 1 na Ant-Man 2, tulijua kuwa Janet Van Dyne aka The Original Wasp aliishi ndani ya ulimwengu wa quantum kwa muda wa miaka 30. Na katika hiyo miaka 30 sasa ndani ya ulimwengu wa quantum alikutana na vitu vingi pamoja na watu wengi, na mmoja wa watu alikutana nao sasa kwa mwingine bali alikuwa ni Kang the Conqueror. Na akiwa katika shughuli zake sasa anaona kuna ndege inatua ndani ya ulimwengu wa kiquantum. Na hii ndege inavyoonekana sasa ilikuwa kama engine ilikuwa imeharibika, na humo ndani ya ndege sasa kulikuwa na mchizi wetu na si mwingine alikuwa ni Kang the Conqueror. Na swali linakuja sasa, kitu gani ambacho kilimfanya Kang the Conqueror kuingia ndani ya ulimwengu wa kiquantum? Na baadaye tunajua kuwa huko alikotoka kulikuwa kuna vita kati ya Kang pamoja na utawala wa Makang. Na kama ulicheki season ya kwanza ya Loki, kuna kitu kimoja walikiintroduce na hicho kitu kinaitwa variant. Yaani inamaanisha sasa katika kila dunia au kila ulimwengu ndani ya Multiverse kuna mtu ambaye anafanana na wewe. Na hii kitu pia tuliona vizuri katika movie Doctor Strange 2 The Multiverse of Madness, pale tulipomuona sasa Doctor Strange wetu alivyohama kutoka dunia namba 616 na kwenda katika dunia namba 838, ambako huko sasa alimkuta variant wake alikuwa amefariki. Na vile vile tuliona mpambano kati ya Scarlet Witch kutoka dunia namba 838 na Scarlet Witch kutoka dunia namba 616. Na hivi viumbe vyote hivi ambavyo vinafanana kutoka dunia mbalimbali ndivyo ambavyo tunaviita variants. Kwa hiyo sasa kulikuwa kuna variant ya Kang kutoka katika kila ulimwengu ndani ya Multiverse. Na swali linakuja sasa, je, ni kitu gani special ambacho kinamfanya variant wa Kang kuwa special ukikompare na variant wengine? Hii kitu tutadiscuss vizuri hapo baadaye nitakapotengeneza video kuhusu Kang. Ila in short sasa, hii variant ya Kang ilikuwa na uwezo wa kusafiri kutoka dunia moja kwenda dunia nyingine, na vile vile kutoka timeline moja kwenda timeline nyingine. Na hii kitu sasa ilisababisha maelfu na maelfu ya Kang kukutana kwa wakati mmoja. Na viongozi wao wakuu sasa walikuwa na makangi wanne. Na katika hao makangi wanne sasa mmoja wao ndo alikuwa ni Kang the Conqueror. Na hapa sasa kulitokea mfarakano kati ya makangi watatu pamoja na Kang the Conqueror. Na kwa bahati mbaya sasa Kang the Conqueror anazidiwa nguvu, anapigwa na kutupwa ndani ya ulimwengu wa kiquantum. Na tunaweza sema sasa ulimwengu wa quantum ulikuwa ni kama jela kwa Kang the Conqueror. Na makangi watatu sasa nitawadiscuss vizuri katika review yetu au breakdown ya post credit scene ambayo imetokea ndani ya movie yetu ya Ant-Man and the Wasp: Quantumania. Na kwa wale waliopata nafasi ya kuangalia season ya kwanza ya Loki, tulipata hints mbalimbali kuhusu utawala wa makangi wanne ndani ya Kang Dynasty. Ila muda huo sasa tulikuwa hatujui kuwa ili sanamu lililovunjika lilikuwa ni sanamu la Kang the Conqueror. Ila hii kitu nitadiscuss vizuri katika post credit scenes.
Na tukirudi katika movie yetu sasa, Kang the Conqueror pamoja na Janet Van Dyne wanakuwa marafiki wakubwa. Na Kang the Conqueror sasa anamchana live Janet Van Dyne kuwa hii ndege yake ina uwezo wa kusafiri kutoka dunia moja kwenda dunia nyingine. Kama kufanya kazi kwa pamoja sasa na kuweza kurekebisha injini, basi Kang the Conqueror ana uwezo wa kumsafirisha Janet Van Dyne kutoka ulimwengu wa quantum na kumrudisha katika dunia yake na kuweza kuonana pamoja na familia yake. Na kwa bahati nzuri sasa wanafanikiwa kutengeneza kiini cha hii engine. Ila kwa bahati mbaya sasa, wakati wanajiandaa kuingia ndani ya ndege, Janet Van Dyne anagusa hii engine ya Kang the Conqueror, na kwa bahati mbaya zaidi sasa hii engine ilikuwa ipo connected na kumbukumbu zote za Kang the Conqueror, kuwa Kang the Conqueror alikuwa anaenda ndani ya dunia mbalimbali na kuziharibu na kuua watu wake. Na kwa nini sasa Kang the Conqueror alikuwa anaenda katika dunia mbalimbali na kuziharibu? Hiki kitu tutadiscuss vizuri katika post credit scene, kwa sababu hiki kitu sasa kipo connected na variant mwingine wa Kang ambaye anaitwa He Who Remains, ambaye tumemuona sasa katika season ya kwanza ya Loki. Na baada ya Janet Van Dyne kushuhudia mambo yote ambayo Kang the Conqueror aliyafanya, anaamua kukiharibu kiini cha engine ya ndege ya Kang the Conqueror. Na kutokana na hili sasa Kang the Conqueror anashindwa kuchomoka ndani ya jela yake ambayo ni ulimwengu wa kiquantum na kurudi tena huko alikotoka. Na kwa kutumia teknolojia yake sasa anaamua kutawala ulimwengu wa kiquantum. Na kipindi hicho sasa alikuwa anajulikana kama Kang, ila baadaye sasa baada ya kuanza kutawala ulimwengu wa quantum anabadilika kutoka Kang na kuwa Kang the Conqueror. Na kiongozi wa wapigania huru ndani ya ulimwengu wa quantum hakuwa mwingine, alikuwa mdada mmoja hivi anaitwa Jentorra, ambaye watu wengi sana walimfanisha Jentorra pamoja na mdada Furiosa kutoka katika movie ya Mad Max Fury Roads. Na hivi vita sasa kati ya wapigania huru pamoja na Kang the Conqueror viliendelea kwa muda mrefu, na kuna baadhi ya wapigania huru walikuwa wakimchukia sana Janet Van Dyne, wakiamini kuwa sasa yeye ndiye alisababisha Kang the Conqueror kutawala ndani ya ulimwengu wa kiquantum. Na pia sasa ndani ya movie yetu tulikutana na karakta moja hivi inaitwa Modok. Na kwa wale washikaji waliocheki review yangu ya Ant-Man 1, tulikutana na mchizi mmoja hivi anaitwa Red Cross aka Yellow Jacket. Na sini ya mwisho ya Ant-Man 1 tulimuona Scott Lang aka Ant-Man akipambana na Darren Cross aka Yellow Jacket. Na katika mpambano sasa tulimuona Yellow Jacket akibadilishwa kutoka mwili wa kawaida na kwa mwili mdogo na kuingia ndani ya ulimwengu wa kiquantum. Ila kwa bahati mbaya sasa mwili wake pamoja na kichwa chake havikubadilika katika uwiano ulio sawa, na alipoingia ndani ya ulimwengu wa quantum anakutana moja kwa moja na Kang the Conqueror ambaye anambadilisha sasa kutoka Darren Cross na kuwa Modok, ambaye Modok sasa ni kama kijakazi cha Kang the Conqueror. Na baada ya miaka mingi sana kupita, kama tulivyoona katika movie Ant-Man 2, Janet Van Dyne anaokolewa kutoka ndani ya ulimwengu wa kiquantum. Kumbuka sasa Janet Van Dyne aliishi ndani ya ulimwengu wa quantum kwa muda wa miaka 30, na inavyoonekana sasa miaka 10 au miaka 20 ya mwisho ndio miaka ambayo alikutana na Kang the Conqueror. Na tukirudi katika dunia yetu sasa, tunamwona Scott Lang akiwa ni mmoja wa Avenger maarufu sana katika dunia yetu, namba 616. Na Scott Lang sasa ni Avenger maarufu ambaye alikuwa anafahamika kwa ni Avenger alisaidia kwa kiasi kikubwa sana katika mapambano dhidi ya Thanos. Na mchizi sasa alikuwa mwandishi wa vitabu mbalimbali na kitabu chake sasa kilikuwa kinaitwa Look Out for the Little Guy. Na Scott Lang sasa alikuwa kila sehemu, yani kuanzia kwenye mabega ya watoto hadi kwenye kusoma vitabu ndani ya maktaba mbalimbali. Na watu sasa walikuwa wanamconfuse Scott Lang pamoja na Spider-Man. Kumbuka sasa ndani ya ulimwengu walikuwa wanajua uwepo wa Spider-Man, ila walikuwa hawajui sasa Spider-Man ni nani.
Thank you, Spider-Man.
Kumbuka katika movie yetu ya Spider-Man No Way Home, Doctor Strange alipiga tunguli kufuta kumbukumbu za watu wote duniani ambao walikuwa wanajua kuwa Peter Parker ni Spider-Man. Na baadaye sasa tunamwona Hope Van Dyne ndiye alikuwa mmiliki wa kampuni ya baba yake, na alibadilisha jina kutoka Cross Technology kuwa Pym Van Dyne. Na alikuwa anatumia hizi Pym Particles kusolve matatizo mbalimbali ndani ya uso wa dunia, kuanzia usafirishaji hadi balaa la njaa. Na tunaona hapa kuna sini ambayo Hope Van Dyne alipewa tuzo baada ya kusaidia vitu vingi sana ndani ya uso wa dunia. Yani badala ya kutumia Pym Particles kwa ajili ya matumizi ya kijeshi kama Darren Cross alivyokuwa na mpango, ila yeye alitumia Pym Particles kusolve matatizo ndani ya uso wa dunia. Na hichi kitu sasa ndicho ambacho kilimpatia hii tuzo.
Na mapenzi kati ya Scott Lang aka Ant-Man pamoja na Hope Van Dyne aka Wasp yaliendelea kama kawaida. Na kwa upande mwingine sasa Cassie Lang, mtoto huyo Scott Lang, alikuwa mtu wa mishemishe, yani like father like daughter, na muda mwingi sasa alikuwa anatumia katika harakati za kupigania watu maskini, yani wale watu ambao walikuwa hawana makazi maalum, kwa sababu sasa baada ya Thanos kuwapoteza 50% ya watu, hawa watu waliporudi sasa walikuwa hawana makazi ya kuishi. Na haya matatizo ya kiuchumi ambayo walikuwa wanawakumba watu waliorudi baada ya Thanos kufanya mambo yake yalimkumba hata Sam Wilson, na hii kitu tuliiona ndani ya TV show ya The Falcon and the Winter Soldier. Na Cassie Lang sasa alikuwa anapenda sana kuwa shujaa, na kwa hapa sasa aliona baba yake huyu Scott Lang umaarufu ulikuwa umempanda kichwani, yani kwa sasa alikuwa ana mpango kabisa wa kusaidia watu. Na baadaye sasa tunamwona Hank Pym hapa akiwa na mke wake Janet Van Dyne, na tunaona hapa alitumia Pym Particles kuibadilisha hii pizza kutoka size ndogo na kuwa size kubwa. Na nadhani sasa hii ni njia ambayo Hope Van Dyne kupitia kampuni yake hii ya Pym Van Dyne alitumia Pym Particles kusolve matatizo ya njaa ndani ya uso wa dunia. Na kwa upande mwingine sasa tunaona hapa Hank Pym alikuwa na project ya asili ambayo hii project sasa ilikuwa inahusu smart ants, yani sisimizi wenye akili kubwa sana ambao walikuwa na uwezo sasa wa kutengeneza vitu vyao wenyewe kwa kutumia akili zao wenyewe, yani bila Hank Pym kuwaelekeza, kwa kutumia kifaa hiki cha kisumaku ambacho kipo ndani ya ubongo wa Hank Pym. Na hawa sisimizi sasa wataplay part kubwa sana hapo baadaye katika mpambano mkubwa dhidi ya Kang the Conqueror. Na si Hank Pym peke yake alikuwa na project ya asili, Cassie Lang pia alikuwa na project ya asili. Na hii satellite sasa ilikuwa na uwezo wa kufanya mawasiliano kati ya ulimwengu wa kawaida pamoja na ulimwengu wa kiquantum. Na Cassie Lang sasa alifanya mistake moja kubwa sana baada ya kutuma signal kutoka ulimwengu wa kawaida kuingia moja kwa moja katika ulimwengu wa kiquantum. Na MODOK sasa huko alipo ndani ya ulimwengu wa quantum anaitambua hii signal, na kwa kutumia teknolojia ya Kang the Conqueror hawa wote sasa wanafyonzwa kutoka ulimwengu wa kawaida na kuingia moja kwa moja ndani ya ulimwengu wa kiquantum.
That's why we made this. It's like a satellite for deep space, but quantum.
Wait, wait a minute. You're sending a signal down to the quantum realm. Turn it off. Now!
We can help each other with that.
Ila hawa wote sasa wanaingia sehemu tofauti, yani Hope Van Dyne pamoja na wazazi wake Hank Pym pamoja na Janet Van Dyne wanaingia sehemu nyingine, na vile vile Scott Lang akiwa na mwanae Cassie Lang wanaingia sehemu nyingine. Ila sasa kuna kitu kimoja cha ajabu hapa kilichotokea, yani wasisimizi pia walifyonzwa kutoka duniani na kuingia moja kwa moja ndani ya ulimwengu wa quantum. Ila sasa hawakupitia njia ya kawaida na walipitia sehemu moja hivi ambayo ina time vortex. Na hii sehemu sasa ya time vortex muda wake upo tofauti kabisa na ule muda ambao upo ndani ya maeneo mengine ya ulimwengu wa quantum, na vile vile iko tofauti kabisa na muda ndani ya uso wa dunia. Na hii issue sasa ya time vortex nilielezea vizuri katika review yetu ya Ant-Man and the Wasp aka Ant-Man 2. Na nielezea kuwa Scott Lang alipoingia ndani ya ulimwengu wa quantum aliingia sehemu moja hivi ambayo ina time vortex, na hii kitu sasa ilisababisha masaa 5 ndani ya time vortex iwe sawasawa na miaka 5 ndani ya uso wa dunia. Na kwa upande mwingine sasa Janet Van Dyne alipoingia ndani ya ulimwengu wa quantum aliishi nje ya time vortex, na kitu sasa ilisababisha miaka 30 ndani ya ulimwengu wa quantum iwe sawasawa na miaka 30 ndani ya uso wa dunia. Na tukirudi katika movie yetu sasa, hawasisimizi walipoingia ndani ya ulimwengu wa quantum walipita moja kwa moja ndani ya time vortex, na kitu sasa ilisababisha hawasisimizi kuishi ndani ya time vortex kwa muda wa miaka 1000. Na ndani ya miaka 1000 sasa, kwa sababu wasisimizi walikuwa ni smart, walitengeneza teknolojia kubwa sana ambayo baadaye sasa ilikuja kutumika kupambana dhidi ya Kang the Conqueror. Na hadi sasa ndani ya internet kuna matani mbalimbali kuhusu Kang the Conqueror. Kwa Kang the Conqueror ingawa ni mbabe kuliko wote, ila akachezea kichapo kutoka kwa sisimizi. Na ndani ya ulimwengu wa quantum sasa Scott Lang pamoja na mwanaye Cassie Lang wanakutana na viumbe mbalimbali. Na hawa viumbe sasa hawakuwa wengine bali walikuwa ni wapigania uhuru, ambao wapigania uhuru sasa walikuwa wanaongozwa na mwanamke mbabe Jentorra.
Na pia ndani ya kikundi cha wapigania uhuru kulikuwa kuna mchizi mmoja hivi anaitwa Kwazi, ambaye Kwazi sasa alikuwa na uwezo wa kusoma mind za watu mbalimbali. Yaani alikuwa na uwezo kujua kama mtu anaongea ukweli au anaongea uongo. Na ndani ya kikundi sasa cha wapigania uhuru kulikuwa na karakta moja hivi inaitwa Veb. Na hii nafasi sasa ilikuwa inachezwa na yule mchizi Mrusi ambaye alicheza Kurt katika movie ya Ant-Man 1 pamoja na Ant-Man 2. Na haya maji maji sasa ndani ya mwili wa Veb ndio ambaye alikuwa anamsaidia Scott Lang na Cassie Lang kuzungumza na wapigania uhuru ndani ya ulimwengu wa kiquantum. Yaani kwa lugha nyepesi hapa ni kwamba lugha ambayo ipo ndani ya uso wa dunia na lugha ambayo inatumika ndani ya ulimwengu wa quantum ni lugha mbili tofauti. Na ili muweze kuelewana sasa ilikuwa lazima mgeni anywe haya maji kutoka ndani ya mwili wa Veb, na kisha kunywa haya maji sasa unakuwa na uwezo wa kufanya mawasiliano kati ya watu kutoka uso wa dunia na viumbe ndani ya ulimwengu wa kiquantum. Na hii kitu sasa tuliona hapo baadaye pale Hope Van Dyne pamoja na wazazi wake Hank Pym pamoja na Janet Van Dyne walipokunywa haya maji maji ya Veb na kuweza kufanya mawasiliano ndani ya hii baa. Na ndani ya hii baa sasa Janet Van Dyne alikuwa anamtafuta mchizi mmoja hivi anaitwa Lord Krylar, wakiamini kuwa Lord Krylar alikuwa anajua sehemu alipo Scott Lang pamoja na Cassie Lang. Ila kwa bahati mbaya sasa walikuwa hawajui kuwa Lord Krylar alikuwa anafanya kazi chini ya Kang the Conqueror. Na Kang the Conqueror sasa alikuwa akimtafuta Janet Van Dyne kwa udi na uvumba. Kumbuka sasa kama nilivyosema mwanzo, Janet Van Dyne ndiye aliyeharibu chikiini cha injini ya ndege ya Kang the Conqueror. Na kwa bahati nzuri sasa wanafanikiwa kutoroka na kuiba hii ndege ya Lord Krylar, na safari sasa ya kumtafuta Scott Lang pamoja na Cassie Lang inaanza mara moja. Na kwa upande mwingine sasa MODOK pamoja na jeshi la Kang the Conqueror wanafanikiwa kuvamia maeneo ambapo wapigania uhuru walikuwa wakiishi. Na hapa sasa kutoka mapigano makali sana kati ya jeshi la Kang pamoja na wapigania uhuru. Na katika hisini sasa tuliona MODOK akifanikiwa kuwateka Scott Lang pamoja na mwanaye huyu Cassie Lang. Na MODOK anamchukua Scott Lang pamoja na mwanaye Cassie Lang anapeleka moja kwa moja mbele ya Kang the Conqueror. Na hapa sasa Kang the Conqueror anampa kazi moja Scott Lang kuwa kama anataka mwanaye huyu Cassie Lang kuwa huru, basi kuna kitu kimoja ambacho lazima amfanyie. Yani ilikuwa lazima sasa aingie moja kwa moja kwenye kiini cha injini ya ndege ya Kang the Conqueror na kuikomboa, kwa sababu kikiini sasa kiliharibiwa vibaya sana na Janet Van Dyne. Ila muda huo sasa Scott Lang alikuwa hajui nini hasa madhumuni ya Kang the Conqueror. Mawazo yake yote yalikuwa jinsi gani ya kumuokoa mwanaye huyu Cassie Lang. Na hapa pia tulipata information nyingi sana kuhusu Kang the Conqueror na connection yake na He Who Remains, na hii kitu nitaelezea fresh katika post credit scene ya hii movie. Na hii engine sasa ya Kang the Conqueror ilikuwa muhimu sana kwa sababu hii engine ilikuwa inamwezesha Kang the Conqueror kusafiri kutoka dunia moja kwenda dunia nyingine, na vile vile kusafiri kutoka timeline moja kwenda timeline nyingine. Na pia tulijua kuwa katika mishemishe zake Kang the Conqueror kashawahi kutana na Thor na kuweza kumuua.
Have I killed you before?
What?
They all blur together after a while.
Na ndani ya kikini cha chanzo cha injini ya Multiverse mwili wake unagawanyika na kuwa Scott Lang aina mbalimbali. Na hapa sasa kuna issue nyingi sana za quantum physics ambazo nikianza kuzielezea hatuwezi kuelewana vizuri. In short ni kwamba hawa Scott Lang ambao tunaona hapa wana represent maisha mbalimbali ambao Scott Lang angeweza kuishi kutokana na maamuzi yake ndani ya uso wa dunia. Na hapa pia tunakutana na Jack, ambaye Jack sasa ilikuwa ni character ambayo Scott Lang angekuwa anafanya kazi ndani ya kampuni ya kuuza ice cream. Na haya sasa ndio hiyo kwa maisha ya Scott Lang kama asingeweza kufukuzwa kazi. Na kwa bahati nzuri sasa hawa wote wanakuwa na nia moja, na nia yao sasa ni kukikomboa kikiini cha chanzo cha nishati kwa ajili ya Multiverse. Na hawa Scott Lang wote Ant-Man wanaamua kufanya kazi kwa pamoja kama sisimizi wanapofanya kazi kwa pamoja. Na baadaye sasa tunamwona Hope Van Dyne aka The Wasp anaingia, na kwa pamoja sasa wanafanikiwa kukipata kikiini cha nishati kwa ajili ya Multiverse. Kwa upande mwingine sasa tuliona mpambano kati ya Hank Pym pamoja na MODOK. Kumbuka MODOK sasa huyu alikuwa ni Darren Cross ambaye tulimuona ndani ya Ant-Man Part 1. Na Darren Cross sasa alikuwa ni msaidizi wa Hank Pym ndani ya kampuni ya Pym Technology kabla Darren Cross kufanya mapinduzi na kumtimua Hank Pym na kubadilisha hii kampuni ya Pym Technology kutoka Pym Technology na kuwa Cross Technology. Na kwa upande mwingine sasa Kang the Conqueror anafanikiwa kukipata kikiini cha nishati kwa ajili ya Multiverse, na pia anafanikiwa kumteka Janet Van Dyne. Na hapa sasa Kulikuwa kuna mazungumzo kati ya Kang the Conqueror pamoja na Janet Van Dyne. Naweza kusema sasa mazungumzo ni moja mazungumzo muhimu sana ili kujua undani wa Multiverse Saga, na mazungumzo tutadiscuss vizuri katika post credit scenes. Yani in short sasa Kang the Conqueror aliona mwisho wa dunia unapokwenda, yani issue zote za Incursion. Na kama nilivyosema katika review yangu ya Doctor Strange 2 Multiverse of Madness, tulizungumzia vizuri kuhusu Incursion, ambayo Incursion sasa hii ni issue fulani ambayo dunia mbalimbali huwa zinagongana, na kitu sasa inaweza kusababisha dunia moja au dunia zote kuharibika vibaya.
Stephen, your arrival here confuses and destabilizes reality. The larger the footprint you leave behind, the greater the risk of an incursion.
Incursion?
An incursion occurs when the boundary between two universes erodes, destroying one or both entirely.
Na si yeye peke yake tu ambaye aliona mwisho wa dunia, vile vile variant mwingine wa Kang the Conqueror anayeitwa He Who Remains naye pia aliona mwisho wa dunia, ila solution yake ilikuwa tofauti kidogo na hii solution ya Kang the Conqueror. Ila yote sasa tutadiscuss vizuri katika post credit scenes. Yani in short sasa Kang the Conqueror pamoja na He Who Remains hawa jamaa ni kama Alpha na Omega. Yani mtazamo wao katika timeline haupo katika mstari mnyofu, yani mtazamo wao upo kama duara, yani wao ni mwanzo pamoja na mwisho, aka Alpha pamoja na Omega.
I keep you safe.
And if you think I'm evil, just wait till you meet my variants.
Na baadaye sasa tunamwona Cassie Lang ambaye anafanikiwa kutoroka jela ya Kang the Conqueror, na pia anafanikiwa kumtorosha jela huyu kiongozi wa wapigania uhuru anaitwa Jentorra. Na pia sasa tunamuona Cassie Lang anafanikiwa kutibua matangazo ya Kang the Conqueror na anajiweka yeye na kuwatangazia wapigania uhuru kuwa ni muda mwafaka wa kushambulia ngome ya Kang the Conqueror na kuukomboa ulimwengu wao wa kikwantum. Na hii sini sasa ilifanana sana na ile sini ambayo tuliona ndani ya TV show ya Andor pale tulivyoiona hologram ya Malva ilipohutubia kadamnasi ya wapigania uhuru. Na kama nilivyosema katika non spoiler review kuwa movie yetu ya Ant-Man and the Wasp: Quantumania ina vitu vingi sana ambavyo vimechukua kutoka katika ulimwengu wa Star Wars. Na muda huo sasa Kang the Conqueror alikuwa anajiandaa kuondoa mji wake wote huu kutoka ndani ya ulimwengu wa Quantum na kuupeleka katika ulimwengu wa Kang Dynasty, yani aka utawala wa Kikang. Na nia yake kubwa sasa ilikuwa kwenda kule kupambana na watawala wa Kang Dynasty. Kumbuka sasa Kang Dynasty ndio waliomzidi nguvu na kumtupa Kang the Conqueror ndani ya ulimwengu wa kiquantum. Na ulimwengu wa Quantum sasa ulikuwa ni kama jela ya Kang the Conqueror. Na baadaye sasa tuna mpambano kati ya Cassie Lang pamoja na MODOK. Na katika mpambano sasa Cassie Lang anamtambua MODOK kuwa ni kiumbe aliingia ndani ya chumba chake akiwa na yellow jacket, kipindi hicho Cassie Lang akiwa bado msichana mdogo. Na katika mpambano Cassie Lang alimchana makavu MODOK, na haya makavu sasa alimfanya MODOK kujiunga na jeshi la wapigania uhuru na kupambana dhidi ya Kang the Conqueror. Na ni MODOK sasa ndiye aliyefanikiwa kuivunja hii ngao ya Kang the Conqueror ambayo ilisababisha awasisimizi kumvamia na kumdhibiti Kang the Conqueror. Ila kwa bahati mbaya sasa MODOK anafariki dunia, na kabla ya kufa kwake sasa anajitapa kuwa at least amefariki akiwa memba wa kundi la Avenger. Na baada ya kumdhibiti Kang the Conqueror, Janet Van Dyne anatumia hichi kiini cha nishati cha Multiverse kufungua mlango kwa portal ambayo inaunganisha ulimwengu wa Quantum na ulimwengu wa dunia wanayotoka. Na wote wanafanikiwa kupita isipokuwa Scott Lang ambaye anabaki nyuma sasa na kuanza kupambana na Kang the Conqueror. Na Kang the Conqueror alifanikiwa kumdhibiti Scott Lang, ila kwa bahati mbaya sasa alipojaribu kutoka ndani ya ulimwengu wa Quantum na kuingia ndani ya ulimwengu wa dunia, Hope Van Dyne aka The Wasp anatokea na kumzuia Kang the Conqueror. Na kwa bahati mbaya sasa Kang the Conqueror anadondokea kwenye kiini cha nishati cha Multiverse. Ila hadi sasa hatujui kama hii nishati ilimuua au ilimsafirisha kutoka ulimwengu mmoja kwenda ulimwengu mwingine. Na inasemekana sasa kulikuwa kuna mwisho wa aina mbili, yani kuna mwisho ambao tumeuona hapa ambao wanafanikiwa kumdhibiti Kang the Conqueror, na kuna mwisho sasa ambao tunauona wameshindwa kumdhibiti Kang the Conqueror, na kwa bahati mbaya Scott Lang anabaki ndani ya ulimwengu wa kiquantum baada ya Hope Van Dyne, Hank Pym pamoja na Cassie Lang kutoroka na kurudi ndani ya uso wa dunia. Na ndani ya movie yetu sasa Hope Van Dyne pamoja na Scott Lang wanafanikiwa kurudi ndani ya uso wa dunia. Na kwa upande mwingine sasa wapigania uhuru hawa wanafanikiwa kuurudisha ulimwengu wao wa kiquantum katika mikono yao.
Na Scott Lang aliporudi ndani ya uso wa dunia, kuna mawazo alikuwa anamjia, yani alikuwa anakumbuka maneno ya Kang the Conqueror kuwa kuna kitu kibaya zaidi kinakuja ndani ya uso wa dunia. Na bila shaka huu ni ujio wa Kang Dynasty pamoja na Multiverse Saga. So kwa ujumla movie ilikuwa vizuri, na kama nilivyosema hii movie ni kama episode ya kwanza ya Multiverse Saga. Na kesho nikipata nafasi tutavunja vunja post credit scene za movie yetu pendwa hii ya Ant-Man and the Wasp: Quantumania. Na huo sasa ndo unakuwa mwisho wa review yetu ya Ant-Man 3 aka Ant-Man and the Wasp: Quantumania. Na kwa reviews zinazofuata ndani ya ulimwengu wa vibanda umiza, stay tuned.